OpoaTV, sauti ya wote.
Nimetaka nikufahamu maana wote mmependeza, huwezi kujua mhitimu ni yupi. Au na huyu amemaliza Fighting for Food. Au wote ni mhitimu mwenzako? Safi kabisa. Tabasamu ulionalo liko nje nje, halihitaji tochi. Umeona? Sasa tunaomba uweze kuwatambulisha. Kwanza ujitambulishe wewe, halafu umtambulishe na mshenga wako, uwatambulishe na wote ambao wanastahili kutambulishwa ili segment zetu ziweze kuanza. Karibu.
Besti yangu hapa anaitwa Sara, tumemaliza form 4 wote.
MC yaliyomo yamo au hayamo? Naomba kumtambulisha mama mtengeneza keki wa hapa maeneo haya, mama nani? Mama Jose, naomba usimame kumpongeza bebi wako, umwambie Mama Peter, naomba utengenezee keki. Raha sio raha. Twende kazi. Sasa dada, kwanza nimekuelewa. Wewe ni mama yake mdogo na mhitimu. Nataka nikufahamu kwa majina yako. Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Idi Kabadi. Nani? Fatuma Idi Kabadi.
Sikiza hata sauti yake inatia moyo, haina mikwaruzo kama mshikaji wangu anakunywa shimwa. Fatuma Idi Kabadi. Ha? Sauti inalipa. Ehe, unapatikana wapi?
Kana hapa hapa.
Namba yako ya simu inapatikana? Ala, namba yake ya simu ikome na ukoo wenu, hana muda nayo. Kamati ya keki naomba tujiandae. Dada karibu.
Kwa majina yangu naitwa Mariam Danieli, jina maarufu Mama Josefu, niko hapa jirani na Mama Sali.
Jina maarufu Mama Joseph. Kwa hiyo wale mnaojiombeleza namba za simu mkome. Safi sana Mama Joseph, tumekupenda sana sababu na upendo wa dhati na dada muhitimu. Dada, sasa hapa ndipo watu wananisumbua sana. Namba ya simu, hilo jimbo lina mtu. Twende. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Salome Inyasi John aka Mama Genegunda, napatikana hapa hapa.
Jamani, kusema Mama Genegunda unatakiwa meno ya sebuleni yawe na mpangilio mzuri. Upo? Mama Genegunda, eh? Naomba Mr. DJ, DJ Makerere, DJ Virus, mambo ni mengi sana, wakati ni mchache. Basi dada, niombe nikupe maiki au kisemeo utuambie hapo juu ya keki kuna nini? Mimi ambaye sijui kusoma naona kuna maua ya Krismasi. Eti wewe unaona nini? Karibu.
Congratulations Salma au hongera Salma, ndio ilivyoandikwa.
Salma, umemchagua besti mzuri. Sauti yake ni ya mayai. Sauti yake ni ya malaika aliyetoroka mbinguni. Congratulations Salma. Yaani mimi hata kuigizia sijui. Kwa kawaida tunapokata keki hii tunakata yafuatayo. Tunakata kukata tamaa, tunakata kutoona maswali kwenye mtihani, tunakata kukutana na misamiati usiyoijua kwenye nekta na mambo mengine tunayakatakata. Mengine ulishayakata, yale ya wakaka wanaokuja kuomba daftari la biology tulishayakata. Wale wanasema amechukua daftari langu la physics, no, hawana room tena. Sasa naomba nimuinue baba aje atueleze hii keki tunaikata kwa shilingi ngapi. Ninaposema baba, naomba apeane company. Apeane company na mama. Apeane company na mama waje kutueleza hapa keki inakatwa kwa shilingi ngapi. Twende Mr. DJ. Tunakata keki kwa shilingi ngapi? Haya. Ameongea bila kusemea kwenye kisemeo. Yeye anasema tutakata keki kwa shilingi, sikiliza kwa makini. Tulia kabisa hapo, twende kazi.
Mimi nitakata hii keki kwa shilingi 40,000.
Baba, nimekuelewa. Kwanza umesema mimi ndiye baba yake. Jamani, wanafanana hawafanani? Baba hongera sana, lakini kipekee nimpongeze sana mama. Mama, tunakupongeza sana kwa sababu dada Salma anafanana na baba kwa kweli. Mwenye wivu ajifunze, hajinyongi mtu hapa. Mama Salma
Tamuongezea 5,000.
tamuongezea 5,000, 45 kwa mara ya kwanza. Dada, hii keki hii inafungua njia ya kwenda mpaka chuo kikuu. Baba amesema ni degree, the first degree, the second, the third, masters. Baadaye unapanda pilot. Hallelujah, sema amina tafadhali. Namna hiyo. Pandisha mkono. Twende kazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kubariki tukio hili tunapokata, tuwakatekate wale vijana wanaonimendea mimi Salma. Nakemea wale wachumba wa mwendo kasi wanatarajia baada ya wiki moja au safi sana, safi sana.
Jamani, raha sio raha. Najua vijana wa kujiombeleza namba za simu hapo roho imehama, yani mapigo ya moyo yamehamia mgongoni. Twende kazi. Sasa Mr. DJ, tutaanza kulisha keki. Sasa iko hivi, sisi Wasukuma, sisi watu gani? Tunaongozwa na nidhamu, adabu mubashara. Sasa tutamwomba Salma na mwenzake, Salma na mwenzake wataenda kuwalisha keki wafuatao, baba na mama. Wakishamaliza kuwalisha keki, sasa tutaanza segment nyingine.
Fungua macho uone mbele. Oh, fungua macho uone mbele. Oh, OpoaTV, OpoaTV, sauti ya wote. Oh.
Jamani, raha sio raha? Ni raha hata kama unaona mwenzie anakula keki na wewe utakula. Keki ni kubwa kama kichwa cha MC. Kwa hiyo sio wazi. Kuwa mfupi raha jamani. Kila mtu anakuangalia kama mwanae. Baba mdogo karibu. Hii ni sherehe ya dada Salma ambapo tunampongeza kwa kuhitimu kidato cha 4. Tunawashukuru sana kwa malezi mazuri mmeweza kumfikisha hapa. Sasa naomba nianze na baba mdogo mfupi. Unakula keki kwa shilingi ngapi?
5,000.
Anakula kwa shilingi 5,000. Makofi kwa shilingi 5,000. Hivi hapa yupo bebi wako?
Yupo.
Baadaye utakuja au aje sasa hivi na yeye umtolee?
Aje, nataka nimlipe.
Tulia hapo hapo. Kama wewe ni bebi wake na huyu baba huyu. Abiria chunga mzigo wasikie kamkwapua. Bebi wake na huyu naomba inuke. Twende kazi. Upendo. Sasa unamshika kama unataka kumchinja. Asante sana jamani. Mambo haya ni raha sio raha. Umeolewa au unaishi peke yako kama baskeli?
Nimeolewa.
Sasa hivi bebi wako yupo hapa?
Yupo.
Leo tarehe 23 mnapiga picha ya ukumbusho na bebi wako kwenye sherehe ya kumpongeza dada Salma mjomba wenu. Hongereni sana. Halafu umetengeneza tabasamu lake. Hata usafi wa nguo zake umetengeneza wewe. Je, keki kwa shilingi ngapi? Tumekula keki ya dada Salma. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu abariki. Sema amina. Kwa kweli yani mmemsapoti pakubwa. Mungu awabariki sana katika utoaji wenu. Semeni amina. Haya basi, sasa tunakwenda kwenye kipengele cha mwisho, kipengele cha zawadi, ili mtihani uwe mwepesi kwake, mtihani wa taifa ambao unaanza hivi karibuni.
Poa TV. Sauti ya wote.